Hii na hapa tuangalie, je, unavyobadilisha processor kuna mambo gani ya msingi ya kuangalia? Haya, ngoja tuangalie hapa. Hii ndo processor yetu kama unavyoiona hapa kwenye video hii hapo. Unavyobadilisha processor hichi kifaa, kuna mambo ya msingi sana ya kuzingatia. Kwanza kabisa inatakiwa uzingatie system model ya kompyuta yako. System model kwamba hii motherboard ni aina gani, kama mnavyoiona hiyo ni system motherboard ya kompyuta ya desktop. Pia ni kuangalia hiyo processor unaobadilisha, kwa sababu kama hii ni Intel Core 2 Duo hii processor. Sasa hii hapa huwezi ukaja kuweka kwenye motherboard hii ukaja kuweka Core i3, i5 au i7. Kompyuta yako ukiwasha itakuwa ina tabia ya kujizima, kwa sababu umeweka kitu ambacho yani ume over, yani tusemaje sijui. Yani tuseme kama kwenye engine ya labda uko na labda Toyota AST, si ndio? Unakuja unataka sasa kuivisha engine ya Scania. Unafikiri inawezekana? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo lazima ziendane na system model ya kompyuta yako. Na jinsi ya kuangalia system model kwenye kompyuta ni wafaidishe, kwa sababu hapa nina kompyuta yangu jirani. Hapa tuje hapo kuangalia system model ya kompyuta, utabonyeza R, utabonyeza hii start menu button, then utaandika DX, utabonyeza D, D X D I G. Hii command nadhani wengi mnaijua hiyo, DirectX Diagnostic DXDIG, utai open. Ukisha i open hapo, utaenda kuangalia kwenye system, then utaangalia kwenye system model. Ukiangalia hapo utaona tuko upande wa system. Kwa utakuja hapa chini kwenye system model. Katika system model hapo utaona imeandikwa HP EliteBook 840 G3, na hapa imekupa information zote. Kwa hiyo processor yako ni hii hapa, Intel Core ngapi. Kwa hiyo unapobadilisha lazima uangalie processor yako ni ngapi, lakini pia angalia system model hapo ipoje. Kwa hiyo turudi tena kwenye hardware zetu hapa. Kwa hiyo unapobadilisha processor hakikisha usiweke processor ambayo ni tofauti na motherboard yake ilikuwa inataka processor ya aina gani. Kwa hiyo hiyo ndio kifaa muhimu sana kwenye kompyuta. Usiache kuangalia video zinazofuata ambazo tunaendelea kuangalia kuhusiana na vifaa mbalimbali ambavyo vinatengeneza kompyuta.